Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Sasa ni zamu ya Burundi. Kwa mara nyingine, watumishi wa Mungu kutoka Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wamekuandalia mkutano mkubwa wa Injili jijini Bujumbura nchini Burundi. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 3 katika uwanja wa Tampete Rohero jijini Bujumbura nchini Burundi kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tarehe 8 na tarehe 9 muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 10 yani siku ya Jumapili ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Kumbuka ni siku 3 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
Kila kifungo waliofungia maisha yako, Bwana anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Uweza wa Bwana uko hapa. Wewe mauti, ondoka kwa watu hao. Achilia Burundi, achilia anga la Burundi, achilia makanisa ya Burundi, achilia wananchi wa Burundi.
Yesu Kristo atakuwepo kuponya na kufungua wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, waliofungwa na laana, uchawi, mizimu, majini, magonjwa, roho za kukataliwa, wote watafunguliwa na kuwekwa huru. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 257 62 03 91 17. Usipange kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa. Kumbuka, ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Tunataka kuongelea juu ya utakatifu.
We want to speak about holiness.
Tajiuliza maswali, utakatifu ni nini
You're asking questions, what is holiness?
na kwa nini iwe utakatifu?
And why holy?
Kama unaandika, andika Waebrania 12 mstari wa 14 juu ya utakatifu.
If you're writing, write Hebrews chapter 12 and verse 14, and it's about holiness.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Utakatifu ni nini siri yake?
What is the secret behind holiness?
Kwa nini imetiliwa maanani kwamba mtu asipokuwa nao huo hawezi kumuona Mungu?
Where is it? The Bible insists that without it, no one will see the Lord.
Kitabu cha Walawi,
The book of Leviticus.
Walawi sura ya 19
The book of Leviticus chapter 19,
mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2.
Bwana akanena na Musa akamwambia,
The Lord spoke to Moses and told him,
nena na mkutano wote wa wana wa Israeli
go with the assembly of the Israelites and tell them,
waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
be holy, because I, the Lord your God, I am holy.
Hebu sema, Mungu anataka tuwe watakatifu
Repeat this. God wants us to be holy.
kwa kuwa yeye Bwana Mungu ni mtakatifu.
For he, the Lord God, is holy.
Umeona hilo neno?
Have you seen this word?
Limenenwa katika Waebrania ambao ni Agano Jipya na limenenwa katika Agano la Kale.
It mentioned in Hebrew that is the New Testament, but it's mentioned in Leviticus that is the Old Testament.
Na pia limenenwa kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15, naye inaeleza hivyo hivyo, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni Mungu mtakatifu.
It's also mentioned in the first John chapter 1 that be holy as I, your Lord God, I am holy.
Utakatifu kwa lugha nyepesi
Holiness in the easier language or in the very simple language, what is it?
ama kwa lugha rahisi ni nini? Ni usafi.
It's cleanness.
Utakatifu unakuwa ni ulinzi mkubwa kwa wale walio watakatifu.
Holiness becomes a highly protection to the ones that are holy.
Unapokuwa na huo utakatifu,
Once you have the holiness,
ulinzi wa Mungu utakufuatilia.
the protection of God must follow you.
Watu wengi hawatakubaliwa na Mungu,
Most people won't be accepted by God, especially on the last days,
na hasa siku za mwisho, si kwa sababu hawampendi Mungu.
not because they don't love God.
Kila mtu anampenda Mungu.
Each and everyone loves him.
Lakini watu wengi watakataliwa na Mungu kwa sababu hawakutembea kwa utakatifu.
But most men will be rejected by God himself because they did not walk on the righteousness, they did not walk on the holiness road.
Kwa hiyo watu wanapokuwa na utakatifu wanakuwa na ulinzi wa Mungu mwenyewe.
So once people are holy, they carry the protection of God himself.
Mtu anapokosa utakatifu
Once a man is lacking the holiness, he can go to church.
anaweza kwenda kanisani na akaingia na kutoka akiwa na tabia zake mwenyewe za kidunia.
He can go in and out the church carrying the behavior or character that belongs to the world.
Na wakati mwingine unaweza kuwalaumu, lakini kwa sababu hawajui maana ya utakatifu ni nini.
And sometimes we blame them, but no, because they don't understand the meaning of holiness.
Biblia imeandika, imesema,
The Bible writes and say,
tafuteni kuwa na amani na watu wote.
make all effort to have to live in peace with all mankind.
Alafu anasema na huo utakatifu
And he says, and that holiness,
ambao hapana mtu atakayemuona Mungu
that without it no one will see God
asipokuwa nao.
if he lacked the holiness.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Hivi na siku zote nampenda Mungu, alafu siku ya mwisho nisimuone Mungu,
Imagine I love God always, and at the end of the day, I don't see God.
au kwenye maisha yangu Mungu asitembee na mimi
Oh, in my life, God doesn't happen to walk with me.
kwa sababu moja tu, sina utakatifu.
Just because of one reason, I am not holy.
Utakatifu ni nini?
What is holiness?
Pointi ya kwanza nilikwambia utakatifu ni nini ndugu zangu?
The first point I told you, what is holiness?
Nimekuambia kwa lugha rahisi ni nini?
In the simple language, it's cleanness.
Ni usafi. Ni usafi kati ya roho ya mtu na Mungu.
It's a cleanness between somebody's heart and
Kwa sababu Mungu amesema yeye ni safi, utakatifu ni kitu safi.
because God said he is holy, so holiness is something clean.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8
Matthew chapter 5 verse 8, it says,
inasema hivi, heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu.
blessed to the pure soul because they will see the Lord and the holiness.
Kwa hiyo utakatifu ni usafi
So holiness is cleanness
wa roho ya mtu na nafsi ya mtu na Mungu.
between a man's heart and soul and God.
Ndipo Mungu anapochukua nafasi ya kuja kuweka makao ndani ya roho ya huyo mtu na nafsi yake.
Is then God takes an opportunity to come and find dwelling in the heart of this person.
Ndio maana Mungu amesisitiza tena na tena,
That's why God insists once and once again.
mtu akishanunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo kwa kuziungama dhambi zake,
If a man have been already be bought by the blood of Christ after confession,
ndio mwanzo wa kusajiliwa na Mungu wa mbinguni.
is the beginning of the man to be registered by God himself.
Mwanadamu ili awe mtakatifu, awe mali ya Mungu, na dhambi zake zisikumbukwe tena kama Biblia inavyosema unapomkiri Kristo.
For the man to be holy, to be the property of God, and his sin not to be remembered, that the Bible says.
Kuna kitu ambacho Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 9, inasema maneno haya.
There is something that the Bible says in the book of Revelation chapter 5 and verse 9.
Inasema hivi, nao wawimba wimbo mpya wakisema,
It says, and they are singing a new song by saying,
wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kufungua muhuri zake,
you are worthy to open the book and take its signs.
Kwa kuwa, sema maneno haya, kwa kuwa ulichinjwa,
Because you were slaughtered.
kwa kuwa ulichinjwa Yesu,
Because you were slaughtered, Jesus,
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
and you bought for God through your blood
watu wa kila kabila
people of every tribe and the language
na lugha na jamaa na taifa.
and the nation.
Baada ya kuwanunua hao watu kwa damu yake, kwa kuwa wamemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
After being buying these people because they confess him to be the Savior and Lord of their lives,
angalia kitu Mungu anachofanya, mstari wa 10.
see what God does in the verse 10.
Soma nyuma yangu. Ukawafanya kuwa ufalme
You have made them to be the kingdom
na makuhani kwa Mungu wetu,
and the priest to our sovereign God, and they
nao wanamiliki juu ya nchi.
reign on the earth.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Si tu kuokoka,
Not only to be saved,
lakini angalia Mungu anaanzisha ufalme wake ndani yako, umwakilishe juu ya nchi.
but God begins a kingdom in you for you can represent him under the sun.
Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza anasema ninyi ni mawakili wa siri za Mungu.
That's why in the First Corinthians chapter 1 it says, you are the presenter of God, the kingdom of God.
Unakuwa wakili unayemwakilisha Kristo kwa sababu umenunuliwa kwa damu ya Yesu.
You become the advocate of God because you've been bought by the blood of Christ to represent Christ.
Kwa hiyo lazima uwe safi, uwe mtakatifu.
So you must be pure, you must be clean and holy.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
First Thessalonians.
sura ile ya 5
First Thessalonians chapter 5.
na ule mstari wa 23.
It's the book of Thessalonians chapter 5 and verse 3.
Angalia Mungu anachofanya.
See what the Lord did.
Anasema Mungu mwenyewe
God himself
awatakase kabisa
purify you completely, you, your souls, and your hearts, and your bodies,
ninyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili
to be able to be perfect without complaining
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
for his time of Christ to arrive.
Kwa hiyo mwanadamu anatengenezwa na Mungu kwa kusafishwa baada ya mwanadamu kukubali.
So a man it will be made by God himself after being willing to receive him.
Tunapompa Yesu maisha yetu,
When we submit our life to Christ, God intervenes.
Mungu anaingilia kati. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe sio malaika, sio mtumishi.
That's why the Bible says, God himself, not angels, not a servant.
Hawa wanaweza wakatumiwa kama vyombo.
They can be used as vessels.
Na ukielewa mwanadamu anatumiwa kama chombo, utamtukuza Mungu.
And once you understand that a mankind have been used to be a vessel, you're going to give the glory to God.
Ukielewa mwanadamu anatumiwa kama chombo, Mungu atakuwa upande wako.
And once you understand this man have been used as a vessel, God will be on your side.
Utajifunza namna gani mwanadamu anatumiwa kama chombo.
You're going to learn on how man can be used to be a vessel.
Ndipo na utajiweka kwenye nafasi Mungu atakutumia kama chombo.
And then you're going to position yourself for God to use you as a vessel.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kazi ya kutakasa
The work of purification
na kukusafisha ili uwe mtakatifu ni kazi ya Mungu mwenyewe.
and clean for you to be holy belongs to God himself.
Ndio maana hapa anasema
That's why here he says,
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa
the God of peace himself to purify you,
nafsi zenu na roho zenu na miili yenu,
your souls, your heart, and your body,
mkahifadhiwe muwe kamili.
for you to be kept to be perfect.
Kuna mtu anakamilishwa,
There is a person that is being made to be perfect.
na ni pale mtu anapokubali.
And it's once a person be willing,
Kama vile mtu anavyokubali kusafisha nyumba yake, anaweza akakataa kuisafisha nyumba yake na ikabaki kuwa chafu.
like how a person can feel to clean or feel lazy not to clean and the house remain dirty.
Lakini unaweza kukubali kuisafisha nyumba yako na ukawa safi mbele za Mungu, unaitwa mtakatifu.
But you can be willing to clean your house and they be clean in the eyes of God, you'll be called a holy person.
Na ndipo Mungu anapokuja kuwekeza uungu wake ndani yako.
And then God going to intervene and invest his godness in you.
Wangapi wameelewa wakati tunasema
How many people understand what I'm saying?
haleluya?
Hallelujah.
Na lengo lake ili ushirika wako na Mungu uwe pamoja naye.
And there's a purpose of God is to keep his fellowship, you and him, by yourself.
Yohana 14
John 15, John 14,
mstari wa 21, 22 na 23. Hilo ndio neno letu la mwisho hapo.
John 14, 21, 22, and 23.
Mstari wa 21 nasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Whoever has my command and obey is the one that loves me.
Na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
And who loves me will be loved by my Father.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
And I will love him and I reveal myself to him.
Sasa ngoja nikwambie, kama Mungu anajifunua kwako, tuongee ukweli mbele za Mungu aliye hai, sawa sawa na neno lake.
Now let me tell you, if God reveals himself to you, let's speak honestly in the eyes of the living God, according to his word.
Mungu akijifunua kwako, kitu gani kitabaki na shida kwako?
If God reveals himself to you, what problem gonna hold you still?
Angalia mstari wa 23.
See verse 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda.
Jesus replied and said, if a person loves me, he does not care of people's position.
Hapa angalii cheo cha mtu, hapa angalii utajiri wa mtu, haangalii ukubwa wa mbari ya mtu
He doesn't care of people's wealthness. He doesn't care of how much a person is blessed, or the clan that he comes from, or the education that he carries, or a nation that he is from.
au ukoo wa mtu ama kisomo cha mtu ama taifa la mtu. Anasema hivi, soma nyuma yangu.
He says, read after me.
Yesu akajibu, soma,
Jesus replied, read.
akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
And they said, if anyone loves me, will hold and obey my teaching, and my Father will love him.
na Baba yangu atampenda, nasi kwa pamoja tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
And us together, we will come to him and then make a dwelling to him.
Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Ukiwa moyo wako ni safi na unalishika neno la Mungu na unapata nafasi ya kukaa kufanya ushirika na Mungu,
If your heart is pure and you hold in the word of God and you have the opportunity and if you have the fellowship with God, and he promised he gonna come to you, but to that person,
yeye ameahidi atakuja kwake kwa mtu huyo, na Baba atampenda huyo mtu naye atakuja.
and the Father will love the man and they will come.
Kwa hiyo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe watakuja kwa huyo mtu na kufanya makao kwake.
So Jesus Christ, Holy Spirit, and the God himself, they're gonna come to that person, to him, and they make it dwelling to him.
Unakuwa headquarter ya Mungu kwako.
You become the headquarters of God.
Na swali hili nikuulize, kitu gani kitang'ang'ania ikiwa Mungu atakuja ndani mwako?
And I ask you this question. If God indeed comes to you, what gonna remain holding?
Kipo.
Is there anything?
Ulemavu utaweka makao wakati Mungu yuko hapa?
Disability will stay there when God is there.
Uchawi utaendelea kung'ang'ania wakati Mungu yuko hapa?
Witchcraft will hold me when God is here.
Umaskini utaendelea kukaa kwa sababu Mungu yuko hapa?
When poverty will remain in when God is here.
Uongo utaendelea kukaa kwa sababu Mungu yuko hapa?
Lying will remain in when God is here.
Asthma, pressure, kisukari kitaendelea kukaa wakati Mungu yuko huku ndani?
Asthma, high blood pressure, diabetes, will it hold me when God is living in me?
Vitakimbia vyenyewe.
They must flee themselves.
Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Sasa ni zamu ya Burundi. Kwa mara nyingine, watumishi wa Mungu kutoka Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wamekuandalia mkutano mkubwa wa Injili jijini Bujumbura nchini Burundi. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 3 katika uwanja wa Tampete Rohero jijini Bujumbura nchini Burundi, kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tarehe 8 na tarehe 9 muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 10 yani siku ya Jumapili ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Kumbuka ni siku 3 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
Kila kifungo waliofungia maisha yako, Bwana anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Uweza wa Bwana uko hapa. Wewe mauti, ondoka kwa watu hao. Achilia Burundi, achilia anga la Burundi, achilia makanisa ya Burundi, achilia wananchi wa Burundi.
Yesu Kristo atakuwepo kuponya na kufungua wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, waliofungwa na laana, uchawi, mizimu, majini, magonjwa, roho za kukataliwa, wote watafunguliwa na kuwekwa huru. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 257 62 03 91 17. Usipange kukosa.
Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa. Kumbuka, ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Kuna baadhi ya watu ambao wana uchungu ndani ya mioyo yao.
There are some people that are bitter in their hearts.
Ninaona nyumba ambayo imeanza kujengwa na imefika katikati, nyingine inafika kwenye lenta. Mungu alianza kukukamilisha, lakini wakakushika kwa uchungu.
I see a house that have been already started be built is in the middle, and another one is like almost done, but the enemy have captured you through bitterness.
Wakakutumia roho ya uchungu, ukakoseshwa, ukawa mtu wa uchungu. Hiyo nyumba naona ikabaki jinsi ilivyo na ingine ikaanza kuharibika. Vitu vyako, Mungu ananiambia sio nyumba ya damu na nyama, ni nyumba ambayo nilijenga mimi kwenye ulimwengu wa roho, juu ya huduma yake, juu ya maisha yake, juu ya utakatifu wake.
It's not a physical house, it's a spiritual thing. It's a house that God are building you spiritually. So they misled you and they send you bitterness. Now the house is not moving forward. It's a stop because of the bitterness.
Katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
ninaamuru la uchungu uondoke.
I ask for the bitterness to depart,
Ninaamuru ya hasira iondoke.
anger to depart.
Wewe pia uliokatishwa tamaa,
To the person that is starting to give up,
roho ya kukata tamaa,
I speak right now with a spirit of giving up.
ondoka kwa wana wa Mungu kutoka sasa.
And that I rebuke it in the name of Jesus.
Unakata tamaa kwa sababu alikutumia misiba ya kazi yako. Ninaona mauti kwenye kazi yako.
I see death at your workplace.
Ninaona mauti ikitafuna kazi za mikono yako.
I see death eating the work of your hand.
Na hizo ni roho za kichawi waliokutumia.
And those are the witch spirit power that they sent to you.
Yes.
Ndio.
Wamekutumia roho za kichawi kwenye kazi ya mikono yako. Naona giza kwenye kazi ya mikono yako.
They send the witch power in your workplace. I see darkness at your workplace.
Na zimekupelekea kuanza kukata tamaa.
And they've caused you to start giving up.
Mungu anataka kukufuta machozi, kazi zako zinakwenda kustawi kuanzia sasa unapofunguliwa.
God wants to wipe your tears. Your work are going to be set free from this moment.
Kuna watu waliokuwa wanaota siku za nyuma,
There are people that had dream back then.
wanaota wanapoteza wallet zao,
They dream losing their wallets.
wanapoteza pochi zao.
They lose their handbags.
Naona wanaume pia na wanawake, na ndani ya pochi
I see men and women. And in their wallet or handbags,
unajua zinabebwa kadi za benki, vitambulisho na vitu vingine.
it carries bank cards, IDs, and other things.
Mungu ananiambia kwenye ulimwengu wa roho, unapoona pochi, walikuibia uchumi wako,
God is telling me, in the spiritual realm, when you see a wallet or handbags, they've stolen your incomes.
walikuibia vitu vyako vya thamani, ikiwepo na vyeti vyako mbalimbali ama kadi zako za muhimu.
They've stolen your value things, your documents, IDs or cards.
Kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana anarejesha vibali vyako vya kazi.
From this moment, in the name of Jesus Christ, I restore your favors and the document of work.
Bwana anarejesha biashara zako na safari zako.
God is restoring your favors of traveling and the work.
Bwana anarejesha fedha zako.
God is restoring your money.
Ninaona hiyo mauti inapigwa kwenye ulimwengu wa roho,
I see that death be hit in the spiritual realm.
kwa sababu wachawi, watu wa karibu na wewe ambao hukuwafahamu vizuri, walikwenda kwa waganga, na wengine ni washirikina, walikamata uchumi wako, wakazuia na safari zako, ukawa unazunguka na mtu wa mateso.
Because witches, the people closer to you, that you were not aware of them, they went to the witch people, and others, they went to the witch doctors. They captured your finances. They blocked your journeys. You have been turning with persecute.
Sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati
According to the book of Deuteronomy, chapter 2 and the verse 5,
sura ile ya 2 na ule mstari wa 5, Mungu anamwambia wana wa Israeli, mlivyozunguka katika mlima huu
God told to the Israelites, the way you will be turning around the mountain, it's enough.
yatosha. Kuna watu ambao wamezungushwa kwenye shughuli moja,
There are people that have been turning around one thing.
kila wakati hawatoki, kila akifanya hivi halilipi, anarudi tena kufanya hilo halilipi.
Every time they don't see a way through. They do this and that, but there's no pay. They go back to try again, but it does not pay.
Umeenda muda mrefu.
You have been going through that for a long time.
Bwana ananiambia mlivyozunguka katika mlima huu, maana yake kwenye tatizo hili,
God is telling me that the way you have been turning through that problem for long, the problem of sickness, the problem of anger, The problem of poverty.
tatizo hili la magonjwa, tatizo hili la hasira, Tatizo hili la umaskini, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 5.
God told Moses, tell the Israelites, chapter 2 and verse 5.
Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli walivyozunguka mlima huu yatosha, waambie sasa wasonge mbele.
God told Moses, tell the Israelites, how they've been turning around the mountain, it's enough. Tell now to move forward.
Na mimi nakutangazia tatizo lolote ambalo nalo, umezunguka kwa madaktari muda mrefu, umezunguka kwenye uchumi muda mrefu, na umeshindwa njia ya kutoka, Bwana anakutoa kutoka sasa.
And I proclaim to you, any problem that you may have, you have been turning to the doctors for a long time. You have been turning by financial for a long time. You couldn't see a way through. God is taking you out from this moment.
Unatoka kutoka sasa.
You're coming out from this moment.
Hizo mauti zilizozuia hatua zako zinaondolewa kutoka sasa.
The death have been blocking your way out.
Nasema wewe mauti, nasema wewe mauti ulioshika uchumi wake, wewe mauti ulioshika watoto wake, wewe mauti ulioshika elimu ya watoto wake, wewe mauti ya kichawi ulioshika nyumba yake, ulioshika viwanja vyake, ulioshika hela zake, nasema na wewe mauti ya magonjwa ulioshika kiuno chake, ulioshika ndoa yake, kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika na uondoke, haribika na uachilie wana wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I say spirit of death. Spirit of death are holding incomes of these people. The death are holding their children. The death are holding the education of the children. The death of witchcraft. They're holding his household. Holding his piece of land. Holding his finances and money. I'm talking to the death of sickness. Holding his waist. Holding his marriage. From this point forward, by the authority of the name of Jesus, be destroyed and depart. Destroyed and depart. Leave the children of God. By the authority of the name of Jesus.
Achilia uchumi wao, achilia macho yake, achilia macho yake.
Let go of their finances. Let go of their eyes. Let go of their eyes.
Nasema wewe jini, wewe jini Maimuna, wewe jini Makata, ulioshikilia ndoa yake, ulioshikilia kizazi chake, achilia kwa jina la Yesu.
I say demon. You demon Maimuna. You my demon Makata. Holding the marriage. Holding the offspring. Let go in the name of Jesus.
Come out.
Toka.
Anashika ufahamu wako sasa, anaachilia maarifa yake ndani yako. Utakwenda kufanikiwa, maana utakwenda pamoja na Bwana katika jina la Yesu.
God says you're going to be prosper because it's touching your mindset and you will see progress in Jesus' name.
Chochote kilichokuzuia muda mrefu, leo amani inaanza kutokea kwenye nyumba yako na unakwenda kufanikiwa.
Anything that have been blocking you for so long, today, peace is going to happen to your home and you're going to be prosper.
Usiku wa leo unakwenda kuona mabadiliko kwenye ndoa yako katika jina la Yesu.
Tonight you're going to see changes in your marriage in Jesus' name.
Utasikia habari njema kwa watoto wako kuanzia leo, kwenye masomo yao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, katika jina la Yesu.
You're going to see peace in your children, in their workplace, in their schooling, in their marriage, in Jesus' name.
Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Sasa ni zamu ya Burundi. Kwa mara nyingine, watumishi wa Mungu kutoka Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wamekuandalia mkutano mkubwa wa Injili jijini Bujumbura nchini Burundi. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 3 katika uwanja wa Tampete Rohero jijini Bujumbura nchini Burundi, kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tarehe 8 na tarehe 9 muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 10 yani siku ya Jumapili ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Kumbuka ni siku 3 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
Kila kifungo waliofungia maisha yako, Bwana anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Uweza wa Bwana uko hapa. Wewe mauti, ondoka kwa watu hao. Achilia Burundi, achilia anga la Burundi, achilia makanisa ya Burundi, achilia wananchi wa Burundi.
Yesu Kristo atakuwepo kuponya na kufungua wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, waliofungwa na laana, uchawi, mizimu, majini, magonjwa, roho za kukataliwa, wote watafunguliwa na kuwekwa huru. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 257 62 03 91 17. Usipange kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa. Kumbuka, ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.